Mmewaonyesha CCM na mmewaonyesha Watanzania kwamba Kigoma mjini sio sehemu ya kuchezea. Asanteni sana sana. Kabla sija sababu ya muda, napenda nichukue nafasi hii kuwaomba wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo ambao wanagombea ubunge kwenye majimbo ya mkoa wa Kigoma waje hapa mbele angalau wawapungie ili baadaye niweze kuendelea na hatua nyingine. Waheshimiwa wabunge, naomba haraka haraka mliopo tafadhali, muda wetu ni mdogo sana sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Mkoa wa Kigoma, wananchi wa Kigoma mjini, una majimbo 8 ya uchaguzi na kila jimbo tumeweka mgombea mahiri ili kuhakikisha mkoa wetu tunaukomboa na wabunge wake wote wanatokana na ACT Wazalendo. Naomba dakika moja moja wasalimie ili tuweze kuendelea kwa sababu ya muda unakwenda. Nitaanza na Buhigwe.
ACT Wazalendo, kwa dakika yangu moja ambayo nimepewa, mimi naomba niwahutubie wale ambao hapa kwa dakika moja, kwa sababu hawapo mkawafahamishe. Mimi nitaongelea kuhusu concept ya uumbaji kwa dakika moja. ACT Wazalendo, kila mwanadamu anacho kipaji alichopewa na Mungu. Watu wamepewa vipaji vya kucheza mpira, kina Messi, Ronaldo na wengine. Wapo watu wamepewa vipaji vya muziki.
Diamond, si ndio? Sasa tarehe 29 tutamrudisha rasmi akamzalie Diamond. Nawashukuruni sana.
Kasulu mjini.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Iliyosimama mbele yenu naitwa Martina George Mturano, jimbo la Kasulu mjini. Nimekuja kumsindikiza mwanangu Zitto Mwami Ruyagwa. Hili ni jembe ambalo nimelitamani kwa muda mrefu sana, kwa sababu huyu kijana ametuheshimisha watu wa Kigoma. Zamani tulikuwa tunaogopa kujitambulisha kama Waha, lakini kutokana na umahiri wa huyo kijana, hata ambaye sio Muha anajitambulisha jewe ndu Muha. Kwa heshima na adhima, naombeni tarehe 29 Oktoba mnapiga tiki kwa Zitto Mwami. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Imana iwafuhule chane.
Mmemsikia mama kutoka Kasulu. Sasa mwenyekiti wa mkoa Kiza yeye mmeshamsikia, si ndio? Na yeye tarehe 8 kesho kutwa atakuwa Mwandiga naye anazindua. Kwa hiyo tutaenda kuungana naye kwa ajili ya kumsindikiza dada yetu, au sio? Naomba kwa haraka sana wagombea udiwani wote wa manispaa ya Kigoma Ujiji mje msimame hapa mpunge mkono tu, hatuna muda leo. Tatoa nafasi kwa mgombea wa kata ya Gungu tu, ndugu Baswariu, ili yeye aweze kusalimia. Madiwani ni wengi, wako 19. Kila mmoja akisalimia kwa nusu dakika, ni dakika 8, hatutakuwa na muda. Tuna madiwani wa kata zote na tunataka tushinde halmashauri, au sio? Tunataka tuchukue kata zote, au sio? Baswariu, kwa niaba ya madiwani wote naomba uwasalimie hapo tu kwenye kata yako, dakika moja uombe kura, halafu niachie niweze kuendelea na hotuba yangu. Baswariu, karibu.
ACT Wazalendo, Gungu ya wote, maslahi ya wote. Kwa haraka, kwa niaba ya madiwani na kiongozi amepatia, mimi ndo katibu wa madiwani wote hawa. Kwa jina naitwa Hussein Ramadhan Haruna Baswariu, ni mzaliwa na mkazi wa Gungu. Nimesoma shule ya msingi Gungu, nimesoma shule ya sekondari Gungu, nimesoma kidato cha 5 na cha 6 Kinondoni Dar es Salaam, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Mlimani UDSM, kozi ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Kitu kilichonifanya kwa dhamiri nije kuomba ridhaa kwa wazee wangu wa Gungu kuja kuomba uongozi wa udiwani, kwanza ni wizi wa ardhi ya Gungu unaofanywa na viongozi wa kata. Ndugu zangu wa Gungu, tujiandae kuzika ndugu zetu uwani kwetu. Ardhi ya Masanga imeisha kwa kuuzwa. Jambo la pili ni miundombinu, wameshasema wengi. Gungu ya 2015 2020 ni bora kuliko Gungu hii ya 2025. Ndugu zangu, nawaomba kura za udiwani. Tutaendelea kufanya mikutano ndani ya Gungu, tutaomba kura nyumba kwa nyumba, na tunaomba kura za Mwami Ruyagwa. Mtamchagua Mwami, mtamchagua Baswariu. Baswariu ndiyo mkombozi wa Gungu. Gungu ujinga ujinga sasa basi. Wameanza utapeli pale soko la jioni Zuru, wamejifungisha mataa. Tutakutana Jumatatu pale kupitia ushuru wa kina mama Zuru.
Tutaweka paving lile soko la Zuru. Kupitia ushuru wa lile soko tutaimarisha ulinzi na usalama ndani ya kata ya Gungu. Juzi tumepata kisa cha kutekwa kijana wetu na kuokotwa maiti yake lelini hapo ndani ya kata ya Gungu. Tutaanzisha polisi jamii na ulinzi shirikishi ndani ya kata ya Gungu. Asanteni sana wanagungu.
Watu wa Gungu mpo hapa? Hebu nyosheni mikono watu wa Gungu. Kijana mmemwona? Kijana mmemwona? Madiwani wetu mmewaona kata zote? Nahitaji kila diwani ashinde, tuunde halmashauri, au sio? Nawashukuruni sana, asanteni sana. Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, leo nimerudi tena kwenu kwa ajili ya kuwaomba mnitume niende nikakamilishe kazi ambayo nilianza mwaka 2015 ikakatishwa mwaka 2020. Tulifanya kazi kubwa sana. Tulijenga heshima ya mji wetu. Tulijenga heshima ya mkoa wetu. Tuliibua miradi mingi sana ambayo inakwenda kubadilisha kabisa uchumi wa mji wetu. Miradi ile kwa miaka 5 iliyopita suasua CCM walikamilisha. CCM wameonyesha kwamba hawana dhamira ya kuikamilisha. Ndio maana nimerudi kwenu kwa unyenyekevu mkubwa wa wananchi wa manispaa, mnitume tena niende bungeni nikafanye kazi ya kuwawakilisha, nikafanye kazi ya kuwajengea heshima, nikafanye kazi ya bunge ambalo hivi sasa limekuwa ni vituko vitupu. Watu wa Kigoma, ninaamini hamtafanya makosa, au sio? Mtafanya makosa? Mtafanya makosa? Ndugu zangu wananchi wa manispaa, hakuna wakati ambao Kigoma inahitaji kiongozi kama wakati huu hivi sasa. Huu ndio wakati ambao miradi yote tuliyoanzisha inahitaji usimamizi mkubwa sana kwa ajili ya kukamilisha. Tulianzisha mradi wa ujenzi wa daraja Mto Luiche kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji kule Mgumile. Mradi umeanza. Mnahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kukamilisha mradi ule. Tunaangalia mitaa yetu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Gungu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Katubuka. Angalieni adha ambayo watu wa Katubuka wamepata baada ya mafuriko. Hakuna wakati Kigoma inahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kazi za kimaendeleo kama wakati huu. Ninawaomba watu wa Kigoma, tarehe 29 tutumie hii miezi miwili ya kampeni kutafakari kwa kina aina ya kiongozi tunayemtaka, nani tunamtuma aende kutusemea. Leo hii watu wa Kigoma, mtu akikamatwa na immigration Ni nani wa kwanza kupigiwa simu kwa ajili ya utetezi? Ni nani? Kuna mtu mwingine anaweza kuifanya kazi hiyo? Nitumeni niendelee kuwatetea. Leo hii watu wa Kigoma, nataka niwaambie jambo ambalo hakuna anayelifahamu, na mnisikilize kwa makini sana. Nimekuwa nikipigania kuifufua bandari yetu. Nimekuwa nikipigania kuhakikisha tunatumia nafasi yetu ya jiografia ili biashara iweze kushamiri hapa Kigoma. Nataka niwaambie, bandari yetu hivi sasa amepewa Mchina. Mchina amepewa mkataba wa kuiendesha bandari yetu. Hakuna anayejua. Na ndio maana wanataka kuleta viongozi mazwazwa ili wafunike hayo mambo. Mnahitaji mtu ambaye atakwenda kuhakikisha maslahi ya Kigoma yanazingatiwa, na hamna mtu mwingine isipokuwa ni mimi kiongozi wenu ambaye nimesimama mbele yenu. CCM sio wajinga. Mnawacheka, mnaona wanaletaleta watu tu, sio wajinga. Wanajua nini ambacho kinaendelea, wanajua kazi ambayo inakuja kufanyika Kigoma. Wakipata mbunge ambaye ni mahiri, tutavifurumua vitu vyao. Msikubali. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa ninachokisema? Msifanye makosa. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tutazunguka kwenye kata, tutawafafanulia mambo, lakini hili moja la bandari mliweke kwenye vichwa vyenu. Hili linahitaji mtu ambaye ataweza kuwatazama usoni na kuambia hapana, tutakwenda hivi, na mtu huyo ni mimi peke yangu. Na ndio maana nawaomba, sio nipe kura mimi tu, wapeni na madiwani, ili wakati tunakaba huku kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa kwenye halmashauri, napata muda wa kukaba kule bungeni kuhakikisha tunafaidika na nafasi yetu ya jiografia. Huu sio wakati wa kucheza. CCM wametudharau, CCM wametuchezea. Leo mmeonyesha Kigoma haichezewi, au sio? Hiki ambacho mmeonyesha leo tukionyeshe kwa siku zote za kampeni. Tarehe 29, tarehe 29 tunachagua mbunge, tunachagua madiwani, na Mungu akitusaidia mgombea wetu wa urais atakaporejea tunachagua na rais, kwa sababu huo ndio wajibu ambao watu wa Kigoma tunao. Leo nimefarijika sana na kujitokeza kwenu. Nimewaona namna ambavyo mmetembea. Kuna watu tumetoka nao hapa, tumeenda nao Ujiji, tumerudi nao hapa. Sichukulii mchezo jasho lenu. Jasho hili nalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Ninajua ni mapenzi ya mji wenu ndio yamewafanya mtembee, mchoke kwa masaa zaidi ya matatu. Na mimi nataka niwaahidi, hakuna ninachojua kukifanya zaidi ya kuwapa heshima watu wa Kigoma. Hakuna jambo lingine ninalojua kulifanya kwa ubora zaidi Zaidi ya kuhakikisha Kigoma inakuwa mbele, Kigoma inakuwa na maendeleo. Hakuna mtu anayegusa mtu wa Kigoma, hakuna mtu ambaye atakayetuchezea. Na mimi naamini hamtaruhusu tuchezewe. Mtaruhusu tuchezewe? Mtaruhusu tuchezewe? Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, leo kama nilivyosema hapo mwanzo, kazi yetu ilikuwa ni kutuma salamu tu, na mmetuma salamu, asanteni sana. Kuanzia sasa tunakuja kwenye nyumba zenu, kwenye mitaa yenu, kwenye kata zenu, kuzungumza nanyi, kuwaonyesha mambo ambayo tunataka tuyafanye. Tumechoshwa na umaskini. Tunayo miradi, tunayo mawazo, tunazo fikra za kujenga Kigoma ishamiri kibiashara, za kuhakikisha tunasafisha mitaa yetu, kuhakikisha tunapandisha heshima ya ardhi, thamani ya ardhi yetu. Tunayo miradi, mmegaiwa vipeperushi. Kwa ufupi kabisa, someni mwelewe. Tutakuja kutoa ufafanuzi kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, mimi ninawapenda sana, ninawapenda mno, na nataka niwaambie, siangalii itikadi za vyama. Maslahi ya Kigoma inahitaji watu wote bila kujali vyama vyao. Tunawahitaji wana CCM, tunawahitaji wana ACT, tunawahitaji watu wasio na vyama, wote kwa pamoja, wote. Tarehe 29 twendeni tukalinde heshima ya mji wetu, au sio? Tunakwenda kufanya nini? Tunaenda kulinda nini? Tunaenda kulinda nini? Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Najua muda umekwenda sana, tunahitaji kutoa maelezo, lakini hatuna namna. Nani ambaye hajanyoosha mkono? Nataka twende hivi, twende hivi, au sio? Tunakwenda, tunakwenda. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.